Yes, mambo mdau wa michezo kutokea Tanzania, na hii ni Swahili Online HD. Yep, bonyeza subscribe alafu uwe wa kwanza kupata video zetu na habari kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, kuelekea kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili, baadhi ya vilabu vimekuwa vikipitisha mapanga katika vikosi vyao, na vilabu ambavyo vinatazamwa zaidi ni vilabu vikubwa hapa Tanzania, hususan Yanga, Simba pamoja na Azam. Pia ndivyo vilabu ambavyo vimekuwa vikitolewa macho zaidi na ndivyo vilabu ambavyo vina mashabiki wengi zaidi. Hilo halina kupinga. Yep, kama utakuwa unapinga na pingamizi lolote, kama wewe si Simba basi ni Yanga, kama si Simba na Yanga basi ni Azam. Ndizo klabu ambazo zinaangaliwa kwa sana sasa hivi katika ushindani wa soka la Tanzania. Sasa tukiachana na hayo, swala la kupigwa mapanga kwa maana ya kukatwa baadhi ya wachezaji kutokuendelea na vilabu vyao. Tukianza na klabu ya Yanga, uongozi wa klabu ya Yanga, kuna majina ambayo yamependekezwa yaendelee kubaki na yapo majina ambayo yamependekezwa yatolewe ili kupisha sajili za dirisha dogo, ambapo kuna vuguvugu pia la wachezaji kadha wa kadha ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya Yanga. Mmoja kati ya wachezaji ambao inasemekana panga hilo limeweza kuwapitia ndani ya klabu ya Yanga si mwingine ni Adeyum Saleh ambaye ni mchezaji ambaye anacheza fullback ya kushoto, na kwa upande wake kumekuwa na upinzani mkubwa sana, akiongezeka David Bryson, lakini pia Kibwana Shomari ambaye akitumikia nafasi hiyo vyema zaidi mara baada ya kuhamishwa upande wa kulia, lakini pia Yasin Mustafa Yasa Boy naye ameonekana kurudi kutoka katika majeraha yake. Kwa hiyo Adeyum Saleh Mzanzibari huyo anaonekana hana nafasi katika klabu ya Yanga na huenda ikawa panga hili likawa limempita. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na uwepo wa Adeyum Saleh pale Yanga? Kama unatamani endelee kubaki basi tuambie kwenye comment. Lakini mchezaji mwingine ni Paul Godfrey Boxer ambaye pia naye inasemekana nafasi yake ni chache sana pale ndani ya kikosi cha wananchi, na nafasi yake pia ikiwa na ushindani, ikiwepo wachezaji kadha kadha ambao wameonekana pia nao wakiwania nafasi ambayo anaicheza Paul Godfrey Boxer, kijana huyo. Lakini pia Mukoko Tonombe Teacher, yeah, naye inasemekana jina lake halipo pale na huenda akawaaga wananchi na kuwa moja kati ya wachezaji ambao hawataendelea kukitumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Ramadhani Kabwili, mlinda mlango nambari 3 wa klabu ya Yanga, naye huenda ikawa akiwa si moja ya miongoni mwa wachezaji ambao wataendelea na kukitumikia kikosi cha Yanga, Dar es Salaam Young Africa. Hayo majina ndio ambayo tumeletewa mezani na huenda ikawa wanasema hayo majina ndiyo ambayo huenda ikawa wachezaji hawa wasiendelee kukitumikia kikosi cha klabu ya Yanga wananchi. Kati ya hayo majina ambayo yamependekezwa, wewe unafikiri ni nani abaki na ni nani aendelee na mapungufu yao ni yapi? Tuambie kwenye comment ili tuweze kwenda sawa zaidi. Na hii ni Swahili Online HD. Shukrani sana kwako wewe ambaye tayari umesubscribe, lakini kwa ambaye bado, cha kufanya ni kubonyeza subscribe ili uwe wa kwanza na uwe mwanafamilia wa moja kwa moja kabisa wa Swahili Online HD, na utakuwa ukihabarika na kupata video zetu zote ndani ya Swahili Online HD. Habari za kimichezo, burudani pamoja na siasa na matukio mbalimbali ya kijamii utayapata hapa ndani ya Swahili Online HD. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.